Yes, bana Belle 9 kwenye E News ya EastAfricaTV leo anazungumza na kusema kwamba yeye ni msanii ambaye ameitetea sana R&B mwaka huu kwa sababu ametoa rekodi nyingi sana kupitia E News ya EastAfricaTV. Belle 9 anazungumza.
Of course kwangu mimi imekuwa tofauti, alafu huwezi amini ni kati ya miaka ambayo nime release kazi nyingi ni mwaka huu hapa. Sababu nilitoa Dada, nilitoa double release na Take Away, I mean, na kwenye video featuring J Mo. Lakini haikupita time pia nikatoa video ya Take Away. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka ambao umekuwa tofauti kwangu, nime release ngoma nyingi kuliko miaka mingi ambayo nimewahi kufanya muziki. Yeah, so mtu akisema kwamba mwaka huu hapa waimbaji hawajafanya vizuri, sio kweli. Nikiangalia impact ya hata events nyingi, ukiangalia ile charts ya wasanii gani ambao wamekuwa busy sana ni waimbaji mzee. Yeah man, kwa hiyo labda inawezekana ni huyo mtu amesema bila takwimu ambazo ziko sure. Yes, hayuko sure.
Umejisimamia mwenyewe na umeona changamoto ambazo umekutana nazo, pengine zinakufanya uendelee kujisimamia mwenyewe au mwakani tutategemea kusikia Belle 9 anaingia kwenye management?
Kuhusiana na management, of course mimi niko huru na nakaribisha mtu yeyote ambaye atakuwa tayari kufanya kazi. Tunaweza kufanya kazi, lakini lazima sheria zifuatwe na utaratibu ambavyo unatakiwa, kwa sababu ningependa kuwa professional zaidi kuliko ambavyo niliwahi kuwa. So kama mtu anahitaji, mimi nawakaribisha watu, lakini anything can happen. Kama nitakuwa kwenye uongozi au nitakuwa mwenyewe wherever, naweza nika sustain kama kawaida, kwa sababu kikubwa ni userious kwenye kazi na kuhakikisha kila kitu kinafanyika on time. Nashukuru media pia kwa support ambayo wameisupport kazi yangu sana tu. So happy new year and merry Christmas. Merry Christmas and happy new year.
Nilidhani nimekuteka we, kumbe teka we. Nilidhani nimekuteka we, kumbe teka we.